Shauri vipi mama?
Kama ndo
Oya mama, mtu huyu nani?
Oh, wewe vipi unakuja hapo au salimii unauliza tu nani?
Oya wewe mimi unanijua? Mimi unanijua?
Oh, mama mtu.
Oya.
Yule mtu ambaye nilikuwa nakwambia, yule mdogo wangu ambaye nilikuwa nakwambia ndio hapo. Yule mdogo wangu ana mambo ya bange bange. Shona.
Oya bro. Wewe mimi unanijua? Unanijua na kuuliza? Oya mama mtu, huyu nani? Naongea na wewe, huyu nani?
Oh, haya sikia. Unapoongea na mimi, ujue unaongea na shemeji yako.
Oya mdogo wetu wewe. Oya.
Nipo na shemeji yako, sio?
Shemeji yangu vipi? Wewe unanijua? Wewe mimi tunafahamiana wapi? Nimekuona na wewe wapi wewe vipi? Eh?
Oh, sikia. Mimi hapa nipo na shemeji yako. Hizo habari unazoleta hizo dharau. Si umenielewa?
Oya mwanangu, tutakuja kuumizana mwanangu. Oya mimi sikujui. Oya mama mtu huyu nani huyu?
Mbona mnanichanganya jamani?
Oh, haya, sikia. Jishenge.
Oya wewe usinivimbie.
Jichenge.
Usinivimbie, usinivimbie. Oya mama mtu, huyu nani huyu? Oya usinivimbie mwanetu. Usinivimbie. Oya usinivimbie mwanangu.
We, oa.
Oya. Nyoma.
Nitakupa jibu, nitakupa jibu.
Oya mwanangu, hapa kama ugomvi ni ugomvi tu. Kama ugomvi ni ugomvi. Oya wewe. Oya wewe, sikujui unijui.
Oa mamtu, sikia. Huyu ana habari ya mibangi mibangi, amevuta bangi. Kwa hiyo usimsikilize.
Oya.
Mimi ndo namjua mimi ndugu yangu. Si umenielewa? Oa, nitakupasua.
Oya, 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 tutakuja kuumizana. Tutakuja kuumizana. Oya mimi sijalisi. Oya mama mtu huyu nani naomba nichane wewe.
Jamani, mimi mshanivuruga.
Oya. Oya wewe si unaona mwanangu? Oya.
Tatizo ndugu na wala sio jirani, kwa hiyo kama ukifika usijisahau, ila jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau. Tatizo ndugu na wala sio jirani, ukifika basi usijisahau, tena jichunge usitoe siri za ndani. Kosa sio kosa, ndugu atakudharau. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wekidawa nenda kamtunze mumeo, ila usiache kumthamini mkweo. Wewe ulisema sikufai.
Ndio vipi? Asante, kwema?
Wema, tuondoke nyumbani.
Hapana, hapana. Na leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu mke wangu tangu ni moyo sijaleta kabisa hapa.
Sana. Uambia ndio mkeo uliniambia naenda kuona huyu.
Ndio huyu.
Ah, mjomba, karibu.
Sasa mke wangu, hizi ndio nyumba ambazo nilikwambia.
Aya, asante.
Kuna nyumba ile pale, kuna hii. Mke wangu huyu ni anaitwa Ndaga, ndio mjomba mdogo wangu, yaani babangu mdogo, huyu ni mdogo wake.
Karibu mjomba.
Balikisi sijamuona, yuko wapi?
Ah, Balikisi. Balikisi mbona hujui kama ni siku ya shule?
Oh!
Mjomba bwana.
Mambo mengi, mambo mengi sana. Kwa hiyo ameenda shule?
Ndio, ameenda shule, anaendelea vizuri tu shuleni.
Oh. Basi naamini tutamwalika siku aje nyumbani, sio tu siku, inabidi leo leo akifika, basi kesho achukue bodaboda aje nyumbani.
Akirudi tu shule nitamfikishia taarifa.
Basi sawa.
Sawa. Ila kuna ugeni tuliupokea. Kuna mpangaji mpya ameingia.
Ugeni gani?
Lakini mpangaji sio wa hapa. Huyo ni wa kigeni, man from Zambia.
Mzambia.
Yeah.
Mzambia.
Yeah. Amekuja.
Kwa hiyo anaongea Kiingereza.
Kiingereza yani mimi ndio chanzo mpaka ya kufika katika hii nyumba. Maana alifika tu akaniita. Mjomba, kwenda pale kutana na Mzambia bwana. Mwendo wa Kiingereza yeye kueleza naye bwana, jamaa kumefanya biashara, amekuja hapa kwa ajili ya biashara nini. Kwa hiyo nikamtaka chumba, nikamwambia chumba amepata. Nikamkaribisha kile chumba cha kule ambacho yule mpangaji wako yeye alihama mwezi ndo ameingia yeye.
Basi ni jambo la kheri, ni jambo zuri sana. Basi mimi nikuache sana, tuko pamoja.
Mambo mjomba, na mambo mengi sana ya kiharakati.
Basi sawa. Tuko pamoja.
Basi sawa mjomba, tuko pamoja. Mimi ngoja nilikuwa naenda kwenye mihangaiko yangu ya kimaisha. Basi sawa mjomba. Mjomba.
Oh.
Asante, nashukuru ufahamu. Karibu tena.
Aya, asante.
Haya.
Unaona, nilikwambiaje mume wangu?
Nini tena? Nini tena?
Angalia sasa, nyumba anayo mtoto. Wewe labda kusema kwamba nimekwambia nyumba zile tuchukue, lakini wewe unielewi kwa nini?
Lakini huyu si mjomba wake, huyu hana shida, ni mjomba wake.
Hata kama ni mjomba wake, lakini angalia. Haya, kuna Mzambia. Mwisho wa siku atakuja nani?
Sasa kuhusu Mzambia, si mpangaji mke wangu.
Mpangaji wapi?
Kwa hiyo unachotaka kwamba mdogo wangu asimiliki hizi nyumba.
Ndiyo, inabidi zimai tuchukue sisi.
Sisi.
Ndiyo.
Lakini tuna nyumba kule mbili.
Hata kama, lakini wewe ni mwanafunzi anatakiwa asome.
Anyway, twende nyumbani, tuongelee masuala mengine nyumbani kwa sababu kesho au baadaye atakuja nyumbani. Kwa hiyo mwingine ataendelea nyumbani. Sawa?
Hivi we binadamu gani? Hivi we ni mtu gani? Uvimbe upasuke kwangu safi tu.
Haya shoga yangu, nishakuleta kwenu kwa heri.
Ah, hayo. Tutakutana shuleni kesho.
Haya, bye.
Balkisi.
Nini tena? Nini?
Kwa kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena?
Ile jana ile nilipokuwa naenda dukani. Simekutana na kaka yako bwana. Yaani aliniambia kuhusu vitu vyako wewe unavyofanya unafanyaga kule shuleni. Unasikia kwa shuleni anaita mama mjengo, si mama nani sijui. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea shuleni ndio niwe namwambia.
Afu kwanza kwa ndiye muongo. Kakaangu umjua lini na ulimuona wapi? Kakaangu mimi akija nyumbani azuruzururi ovyo. Kakaangu umjue lini na umemwona lini na nani kukwambia yule ndio kaka Kibarikisi mpaka akakwambia kitu kama
Wewe ni kaka yako namjua.
Yupoje yupoje?
Blacklist. Mnene. Mfupi.
Kama kuna kusema, yaani ulivyosema wewe mweusi, yaani kakaangu mimi mweusi. Yaani kiatu changu mimi kina afadhali. Basi na kwanza nyie machawa nyie. Amshindwagi kitu. Kweli, yaani chakula leo. Tumbo lote ningefika hapa.
Mama mjengo na wewe hata uone kama mwezi wa Ramadhani wote huu unaanza kula kula tu. Ndio maana unenepi.
Bana. Kwa heri.
Hivi we binadamu gani? Hivi we ni mtu gani?
Wewe. Kwa mdogo wangu. Wewe. Vipi? Mbona kama hivyo? Pisha nipite hapo. Vipi?
Sitoki.
Hautoki. Hivi mdogo wangu mbona sasa sikuelewi vipi? Naona sasa hivi bangi zinakupanda. Yaani unanichanganya, unanivuruga, unanivuruga, unanivuruga. Kwa hiyo umechanganyikiwa mdogo wangu vipi?
Kwa hiyo mimi chizi, si ndio? Mimi sijavurugwa ujue. Na hakuna siku niliyofanya matani hata siku moja.
Nasikia pisha nipite.
Ah, mimi sitoki hapa.
Hautaki?
Ndio.
Pisha nipite niingie ndani bana vipi?
Nimekuambia sitoki.
Yaani mdogo wangu nitakukanda mabao kama nilikukanda yale.
Oya, sikia. Mimi sijawahi kukosea. Ushaelewa? Demu yule demu mimi namtafuta. Ushaelewa?
Ah.
Somo la moja unajua. Somo la moja yule demu ndo ambaye mimi siku ile nilioka mkosa yule geto nikakufuata wewe pale wewe kuja kudai funguo. Yule ndio yule demu yule.
Sikia, yule bana shemeji yako. Ushaelewa? Wewe kama hutaki yule shemeji yako, hapo wewe go. Hapa nyumbani toka. Sio unaelewa?
Poa, wewe usimame mimi nitoke. Poa, mimi natembea. Afu baki na maisha yako.
Namuone mdogo wangu maana sijamuelewa jana.
Sawa. Ila unajua nini? Mimi na tunagombana kwa sababu moja. Ile simu. Nikwambia mlete mwenye simu. Lakini wewe umechukulia poa. Umeleta ndugu yako na ndugu yako kazi nguo. Umenichanganya, ndio maana umeona nimepanic sana, ndio sana. Alafu kitu kingine uko unapoenda, mwambie mdogo wako. Mimi sichekeshi ujue. Kama akitaka tuletea noma, mimi noma naziwe. Noma mimi naziweza. Wewe mwelekeze.
Kwa ndo umefikia huko?
Sio nimefikia huko. Mwenyewe unajua jinsi gani nakupenda. Ningekuwa sikupendi ningekufanya kitu kibaya sana kwa sababu ile siku yenyewe ileta dharau. Mpaka sasa hivi yani shukuru Mungu ndio hivyo kwa sababu nakupenda. Sasa kitu cha kuzingatia, mwambie mdogo wako sitaki dharau. Alafu kitu kingine, niambie ukweli. Ile simu ya nani? Na kwa nini huyo mtu asije?
Kwa nini? Kwa hiyo nataka kuniambia ukirudi leo unaweza kuniambia simu ya nani?
Naweza nikakwambia.
Unaweza kuniambia au utaniambia?
Nitakwambia.
Aya, sawa. Wewe nenda. Ila zingatia hivyo.
Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la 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 la.
J4D Sound.
Amini we ni wangu, kipenzi changu.